Sawa, hamna shida.
Aya, mahindi, mahindi, mahindi. Kula mahindi kipande buku nzima 1500.
Dada, dada mahindi. Mahindi dada. Habari?
Nzuri vipi?
Safi tu. Ah, samahani kwanza. Naomba kwanza ukae hapa. Ah. Dada, samahani sana kwa usumbufu. Nina swali naomba nikuulize. Hivi unawezaje ukamtoa mtu kwenye mapenzi, hasa unapomuona mtu anayempenda ni hatari kwenye maisha yake? Unawezaje ukamtoa?
Kakaangu, moyo wa mapenzi una nguvu, hasa mtu anapompenda mtu kwa dhati. Hawezi kumsikiliza mtu mwingine yoyote.
Unamaanisha hata nikimuonesha ukweli hatuweza kunisikiliza?
Samahani kakaangu, kwani huyo mtu ni nani kwako?
Ni mdogo wangu wa pekee, na mtu anayempenda hastahili kupendwa naye.
Pole sana kakaangu, mwanamke akipenda huwa hahitaji ushauri. Wewe unachotakiwa kuchagua moja kati ya mawili,
Ni mawili gani hayo?
aidha ukubaliane naye kwa amani au ukosane naye. Lakini ujue hata ufanye nini hawezi kuachana na mtu wake.
Aha, hivi ni kweli hamna njia nyingine yoyote ya kumsaidia?
Ni vigumu sana, haswa kwa mwanamke akipenda, anapenda kweli.
Sijui nifanye nini kumsaidia, maana hii ishakuwa ni changamoto kubwa dadangu.
Pole sana kaka, una kazi kubwa ya kufanya. Tafakari vizuri.
Nashukuru.
Haya.
Ah.
Haya, mahindi, mahindi, mahindi. Mahindi, mahindi, mahindi.
Maisha yanaweza kukupelekea kwenye vita pasipo hata upanga wala ngao. Je, ni vita vya aina gani ninavyopigana? Mbona furaha yangu imekuwa kama mvua ya mbali? Ninaiangalia lakini siwezi kuifikia.
Ninapika chakula kwa ajili ya mtu ambaye ameifanya roho yangu kuwa na njaa. Kwa nini? Grace, kweli wewe una akili? Umemwacha mume wako akawa mali ya dunia badala ya kuwa wa kwako peke yako. Wewe ni nani mbele yake? Hakuna. Tamari alikuwa sahihi, nilipaswa nimsikilize. Nilipaswa kujua mapenzi bila heshima ni shimo la maangamizi.
Moze,
Bosi.
siku hizi sikuelewi kabisa. Ufanyaji wako wa kazi haueleweki. Sijui nini ni tatizo. Una nini shida? Shida gani inakusumbua Moze?
Uko sahihi bosi na kila unachokisema. Samahani sana. Najua nakuboa na kukera, ila naomba unisamehe sana. Hii yote bosi imesababishwa na matatizo ya kifamilia. Na matatizo bosi wangu.
Moze, masuala ya familia na kazi yanaingilianaje? Moze, unajua ni kazi. Unajua kazi. Moze, ukipoteza siku moja, siku moja Moze, siku moja kwenye kazi. Moze, huwezi kuipata kazi tena. Huwezi kufanya kazi tena, maisha yako yanaharibika Moze. Okay, say. Hebu niambie.
Bosi, najua nakukera, ila naomba unisamehe. Bosi, mdogo wangu kiukweli anataka kuolewa mke wa pili. Anatembea na mume wa mtu. Ni kitu ambacho kinanichanganya na kinanivuruga. Kiukweli mimi na yeye tupo wawili tu. Na yeye bado ni msichana mdogo. Ndio kitu ambacho kinanivuruga bosi wangu. Ila naomba unisamehe.
Moze. Moze. Nisikilize Moze. Siku zote usisubutu kumkataza mtu ambaye amempata mtu ampendaye. Jukumu lako ni moja tu, ni kuhakikisha wanapendana kwa dhati, wanaheshimiana. Hakikisha unampa stahiki zake zote na kumsimamia kwa yule ambaye ampendaye na kuishi naye kwa muda wote.
Sawa bosi.
Lakini pia ninakukumbusha, endelea kufanya kazi kwa bidii
Sawa.
ili uendeshe maisha yako na familia yako. Lakini kesho huijui, fanya kazi kama kesho hutofanya tena.
Sawa bosi.
Mambo Tamari.
Poa, vipi?
Safi mzima wewe.
Nafikiri sikufahamu. Una shida gani?
Siko hapa kwa ajili ya kukupotezea muda. Niko hapa kwa sababu mimi na wewe tuna adui mmoja. Na adui mmoja.
Adui? Unamaanisha nini?
Unajua mpango wa Zulfa ya kwamba anataka kuwa mke wa pili wa Ruba? Mimi najua hutaki hilo litokee. Na hata mimi pia sitaki hilo litokee kabisa. Na kama tukiungana tunaweza kabisa kukwamisha mipango yao.
Sikiza nikwambie. Kweli mimi na Zulfa na jambo naye, lakini sihitaji ushirika. Upo? Jambo langu naweza kulifanya mwenyewe. Hili ni jeshi la mtu mmoja.
Mimi sina mashaka na uwezo wako. Sina mashaka kabisa. Ila vita vya namna hii vinataka ushirika. Yaani mimi na wewe tushirikiane ili tuweze kuangusha hili swala.
Sikiza nikwambie, umesema unaitwa Face, sijui Faisal, sijui nini. Nisikilize. Jambo langu naweza kulimaliza mwenyewe. Nishakwambia hili ni jeshi la mtu mmoja. Sihitaji ushirikiano na usitegemee kama kuna siku nitakubali kushirikiana na wewe ukanishawishi kivyovyote, siwezi. Umenielewa?
Sawa. Ila ukinihitaji ama ukihitaji msaada wangu utanitafuta, nitakuwa nikikusubiri.
Oh, dada. Naona leo tumeonana tena. Habari?
Nzuri za wewe.
Ah, safi tu. Naona umemaliza mahindi mapema leo. Maana pia nilikuwa na njaa kidogo jua mshikaji wangu.
Pole sana kakaangu. Leo ameniishia ila kesho nitakuwa naye.
Haya, sawa. Ah, samahani. Kuna swali nataka nikuulize. Hivi mwanamke anatakiwa afanye nini kwa mwanaume anayempenda?
Kwanza kabisa ni utii. Si kwamba ni mjakazi, lakini ni kama ishara ya heshima. Unyenyekevu pia ni muhimu na kujali hisia za mwanaume. Mwanamke pia anatakiwa amjue mwanaume wake kiundani, kitabia, ndoto zake na hata udhaifu wake. Mwanamke wa namna hiyo hawezi kumkosea mwanamume wake, kwa sababu anaweza kuleta muunganiko wa kipekee wa hekima, busara na upendo. Lakini itakuwa bora zaidi mwanaume naye akamrudishia upendo.
Nashukuru sana. Na imani leo kuna kitu umenifundisha. Ila kwa sababu tunaonana onana mara kwa mara, naomba nikufahamu. Unaitwa nani hivi?
Mimi naitwa Dida, sijui mwenzangu.
Mimi naitwa Moses. Pia nashukuru sana kwa maelezo yako. Sawa mama.
Haina shida.
Haya, nashukuru sana. Haya. Ile. Yes. Habari. Kwema. Uko poa? Samahani kidogo na mazungumzo na wewe. Samahani sana kwa siku nilivyokuja na kumfokea mmeo Ruba. Natumaini kwamba ulikuwa umejisikia vibaya. Naomba unisamehe kwanza.
Hakuna shida Moses. Naelewa ulikasirika kwa ajili ya mdogo wako Zulfa.
Yes. Nilikuwa sijui kwamba mambo yanaendeleaje ama yanakuaje, kwa sababu nilivyofikiria kwamba Ruba anataka kumuoa mdogo wangu Zulfa na wakati wewe ni mke wake bado upo, haya mambo yanakuaje?
Mimi sina chaguo Moses. Ukweli ni kwamba Ruba anampenda sana Zulfa na mimi sina chaguo.
Grace, wewe ni mke wake na upasi kuwa hivi ujue.
Ndoa ni zaidi ya mkataba wa mapenzi Moses, na wakati mwingine huwa ni safari ya maumivu.
Grace, natamani mambo yangekuwa tofauti. Ningemuonesha Ruba kuijua thamani yako ni ipi.
Hata mimi natamani iwe hivyo Moses, lakini kinachotakiwa ni kuendelea kuishi tu.
Unajua nini Gile? Mimi sitaki hili litokee. Na sihitaji mdogo wangu aingie kwenye ndoa ya kitumwa. Sawa?
Jaribu kuzuia, lakini sidhani kama utaweza. Maana Zulfa naye anampenda sana Ruba. Sijui kama atakubali kutoka katika utumwa.